Kuwashukuru pia na kuwapongeza watumishi wa Mungu popote mlipo mnapoendelea kupeperusha neno la Mungu kwa watu wa Mungu, kwa sababu ndio ulikuwa mwito wa rais wetu mpendwa Kenyatta aliposema tukazidi kutiana mioyo, tukazidi kuwatia wananchi wa Kenya moyo, hususan wakati huu ambao kuna majaribu na kuna changamoto za kila aina katika jamii, katika makazi, katika biashara na katika kila sehemu ya ardhi. Na kwa hivyo tungelitaka tukapate kuendelea kusikia neno la Mungu. Kabla ya hapo, ningelitaka kuwakumbusha kwamba kwa jina langu naitwa Kasisi Michael Ngao. Mimi ni askofu mkuu wa dhehebu la NEEMA CHURCH INTERNATIONAL. Iwapo uko hapo na ungelitaka kutuma sadaka yako, maana kumbuka, japokuwa hatupo kanisani, lakini kanisa ni wewe, kulingana na neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa 9 inasema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kuna hekalu lako wewe mwenyewe, na kumbuka madhabahu ya Mungu ni madhabahu ambayo inuliwa na mahekalu matakatifu. Mtu yoyote ambaye huenda kanisani la majengo akiwa hajajitambua, huyo hajaenda kuabudu, amepoteza muda. Kwa hivyo naamini kwamba popote mlipo mnafahamu ya kwamba ijapokuwa tunaweza kuwa tuko porini, tunaweza kuwa tuko kwa manyumba, tunaweza kuwa tuko kwa magari, ama tunaweza kuwa hata katika kwa ile quarantine, bado sisi ni hekalu la Mungu na tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Na kwa hivyo labda uko hapo mahali na ungelisema ningelitaka nikapate kutoa sadaka zangu kwa madhabahu ya Mungu, ninataka nikuambie unaweza kutumia namba ya M-Pesa, paybill 854 846, alafu kwenye account utaandika NCI Mega. Au labda ungetaka kulipa fungu lako la 10, ama ungelitaka kumsaidia askofu na wahubiri wengine ambao wanapeperusha vipindi hivi katika hanga, unaweza kutumia M-Pesa yako kwenye simu yako ukaandika paybill 854846, alafu account number ni 66067. Ukiandika hapo hiyo toleo lako, sadaka yako, fungu lako au msaada wako, bila shaka utatufikia, na Mungu wetu asiyelala ataona mahitaji yako na kukubariki. Ningetaka kukutia moyo kwamba huu ni wakati tunapaswa kumkumbuka Mungu. Ningelitaka kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 na mstari wa 2. Kitabu cha Wakolosai mlango wake ni wa 3 na mstari ni wa 2. Neno la Mungu lasema kwamba yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu na sio yaliyo katika nchi. Mara kwa mara tunapofikiria mambo ya hapa duniani, tunajua kwamba dunia ina mambo mengi. Nataka utafakari na ukumbuke kilichomfanyikia mke wa Lutu wakati wameokolewa na matatizo ya kuchomwa katika nchi ya Sodoma. Wametoka katika Sodoma na Gomora. Malaika amewaongoza amekawaambia, basi jiponyeni kwa miguu yenu na msiangalie nyuma. Lakini tunamuona mke wa mzee wetu Lutu akikumbuka alikotoka, akikumbuka labda vitu fulani aliviacha huko duniani, alivyoviacha Sodoma, labda aliacha maurembo zake kule Sodoma nyumbani mwake, labda aliacha viatu, labda aliacha nywele zake, labda aliacha pesa fulani alikuwa ameficha mahali, ama ameacha marafiki zake. Akukaza macho kukimbia kule alikuambiwa akimbia apone, aliangalia nyuma. Na neno la Mungu inasema kwamba kwa sababu ya hiyo kuangalia nyuma, basi aligeuka akawa jiwe la chumvi. Kumbuka kwamba mtu fikiria sana kule aendako na siko anakotoka. Kwa nini? Maana kule uendako ndiko kwa maana. Mfano, mtu ambaye anakufa ama akiwa mgonjwa wa kufa ufikiria kaburini. Mtu anayesoma ufikiria sana shule. Mtu ambaye anafanya harusi ufikiria sana mambo ya bwana au bibi. Ikiwa kweli tunaenenda mbinguni, shari tuwaze sana na tuzingatie Mambo ya mbinguni zaidi kuliko mambo ya duniani tunakotoka. Nataka nitoe mfano mmoja. Kuna story, kuna hadithi tulipewa ama nishawahi kusikia mahali ya kwamba kuna mtoto alikuwa akicheza kwao, na hapo nje palikuwa kishimo kidogo ambao kilikuwa ni shimo la kutupa takataka ama jalala. Na hapo katika hilo shimo palikuwa pameanguka nyoka mkubwa sana, na wazazi walikuwa hawajui maana alianguka usiku. Kuna nyoka yule ambaye umeza mbuzi anaitwa chatu, alikuwa ameanguka pale, ana madoadoa mazuri sana, na alipoanguka kama kawaida nyoka hujikunja, yeye akajikunja na akatulia. Sasa mtoto asubuhi walipoamka akawa anacheza anacheza, mtoto mdogo tu kama miaka 3 4, akatereza naye akaanguka katika hilo shimo. Na alipoanguka katika hilo shimo, akaenda akakuta kiumbe ambao kina maua mazuri sana, kiumbe ambacho kinapendeza na kimetulia, hakina mambo yoyote, na akaanza kucheza nacho. Na mama alipokwenda kuangalia mtoto wapi, akakuta ameanguka kwenye shimo, na pale kando ya shimo kuna nyoka mkubwa chatu yule ambao umeza mbuzi, ambao akiamua kumeza ule mtoto ni mara moja. Na kwa hivyo mama akajaribu kupiga nduru, akaogopa huenda nyoka ataamka na mkule mtoto haraka. Na kwa hivyo alimuita baba, akaita majirani, akamwambia njooni munisaidie, mtoto wangu ametumbukia kwenye shimo, na ndani ya shimo kuna nyoka chatu yule ambaye umeza mbuzi. Na kwa hivyo watu walipokuja walikuja na maidia tofauti tofauti. Wengine walikuja na maua, wengine walikuja na ndizi, wengine walikuja na vitu tofauti tofauti. Wakaanza kumwonyesha mtoto akimwambia, tafadhali toka, toka kwa hiyo nyoka, shika hiyo kamba, alafu nikuvute nikupatie ndizi. Mwingine ana maziwa, mwingine ana manguo, mwingine ana maredio, mwingine ana picha na kila kitu. Na yeye mtoto alikuwa akiangalia hivyo vitu anapewa, anaitiwa hapo fulani chukua. Anaangalia pia hiyo maua ambayo amekaa nayo hapo kando, ambao ni nyoka mkubwa sana, anakataa, anaendelea kumshikashika, naye nyoka ametulia tu, anatoa ulimi kwa mbali. Na kwa hivyo hatimaye watu wakawa wanatafuta vile watafanya, maana wanajua hata wakampiga huyo nyoka bado atamwataki yule mtoto. Na kwa hivyo watu wakawa wanatafakari, tutafanya nini tumuokoe mtoto wetu. Na ifikapo kama mida ya saa 4 jua likawaka, yule nyoka akajifungua, na kitu ya kwanza alifanya, alimshika yule mtoto akamuuma na akamfunga, akamvunja vunja na akaanza kummeza katika hiyo shimo, watu wakiangalia wakipiga nduru. Na hatimaye hata walipoingia kumuua yule nyoka, tayari yule mtoto alikuwa ashauawa na akamezwa. Ndivyo ilivyo dunia. Dunia ina vitu vingi vya kutupendeza. Dunia ina vitu vingi vya kutufanya tuangalie chini. Dunia ina vitu vingi, ina nyumba nzuri, ina mashamba mazuri, ina wanawake wazuri sana, ina wanaume wazuri sana, ina magari mazuri na mali na vitu vya kupendeza ambao kila mtu hata ambao ameokoka angevitaka. Lakini nataka nikuambie, dunia ni nyoka. Nyoka amezaye watu. Ukiwa una shaka, nenda makaburini uone wangapi waliomezwa. Nenda ukamuuliza Samson ambao alikuwa amejaa nguvu za Mungu, kile kilichompata. Nenda ukamuuliza Solomon ambao alikuwa na hekima kuliko watu wote, kile kilichompata. Nenda ukaulize watu wengi kina Adamu wakwambie kile kilichowapata na mke wake Hawa. Dunia ni hadaa, huwa inahadaa watu na kisha mwisho inawameza. Ni wangapi ambao wameshamezwa na dunia wakiwa na degree, ndio wamemaliza university ikawaweka kwa ulevi wakamalizwa barabarani na ulevi? Ni wangapi ambao wamemalizwa wakiwa wameweza kuoa harusi nzuri sana na wakashikwa na ukimwi wakafa wakaacha dunia? Ninasema kwamba ni lazima tukapate, kama neno linavyosema kwamba tukaze macho yetu juu, tuache kuangalia dunia. Watu wanaangalia dunia na wamezidi kuvunjikiwa sana. Nataka nikapate pia kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 37. Kitabu cha Zaburi mlango wa 37, tukaone vile mwandishi anavyosema, ndugu yetu Daudi anavyosema katika hicho kitabu cha Zaburi, Zaburi 37 inasema ujifurahishe katika Bwana. 37 verse 4, 37 verse 4. Tuone neno la Mungu linakuambia nini wewe msikizaji unayenisikiza hapo mahali. Ni heri ukisikiza hili neno, maana litakupatia suluhisho la maisha. Mstari wa 4 anasema kwamba Zaburi 37 verse 4, 37 verse 4 inasema, nawe ujifurahishe kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokezea haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi. Nasema nini? Nasema kwamba Bwana ameahidi vitu vikubwa sana kwa wale wanaomtumaini, wale wanaomngojea, wale wanaomtegemea. Mungu amesema atatuma kituo cha malaika kuwazingira wale wampendao. Amesema kwamba atawainua wanaomlilia. Kwa hivyo ninataka nikapate kusema kwamba tunapojifurahisha katika Bwana Mungu wetu, kila kitu kizuri ambacho anacho atatupatia sisi wenyewe. Kila mtu au kila kiumbe kuna vitu kinachofurahia. Kufurahia jambo ni kujipa raha au kujifurahisha au kula kujitanua kwa sababu ya hali unaopitia. Nataka nikuambie kitu ya kwamba ndipo tukapate kumpendeza Mungu ni lazima tukapate kuacha mambo ya dunia. Hatuwezi. Katika kitabu cha Yakobo anasema kwamba mlango ule wa 4 ya kwamba hauwezi kumpenda Mungu na ukapenda, na huwezi kumpenda dunia na ukapenda Mungu. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Kwa hivyo ni lazima tukapate mlango wa 4 mstari wa 8. Tunapomkaribia Mungu, tunapojitoa kumkaribia Bwana Mungu wetu, bila shaka tutabarikiwa. Tunapoamua kuacha dunia, tunapoacha kusema kwamba sitafikiria tena kuhusu ulevi, sitafikiria tena kuhusu kuiba, kufanya mambo yote ambayo nimefanya ndio nijitajirishe. Tukimgeukia Bwana Mungu wetu, hakika atatubariki sana, hakika atatuinua, hakika atatutendea mambo yasiyo ya kawaida. Tunapoweka akili zetu kwa neno la Mungu, tunapoacha kufikiria kuhusu dhambi, tunapoacha kufikiria kuhusu mashamba, kuhusu mambo yote ambayo dunia hii inayaona kama ni ya muhimu, tumgeukia Mungu, moyo wako ukapate kumgeukia Mungu. Tajiri fulani aliyekuwa akifariki juzi alikuwa anakufa kwa sababu ya kansa, na alisema hivi, laiti ningetaka starehe ya kubebwa, nilikuwa na pesa ya kumlipa dereva yote katika ulimwengu anibebe. Ningelitaka kusafiri hata kwa mwezi, nilikuwa na pesa ya kukodisha ndege au chombo chochote kunipeleka kwa mwezi. Nilikuwa na pesa ya kukodisha mtu yoyote kunifanyia kazi yoyote. Nikitaka wimbo, chakula, ningekodisha mtu yoyote. Lakini ajabu, pesa zangu haziwezi kukodisha mtu wa kuchukua ugonjwa wangu awe mgonjwa badala yangu. Na bahati mbaya pia siwezi kumpata mtu ambao ningemlipa pesa zangu afe kwa ajili yangu. Nimekufa nikaacha vitu vyote, na mwisho akakata roho na akafa. Nasema hii dunia ni hadaa. Utaona vitu ulivyo navyo kwamba ni security, lakini nakwambia security yako ni kumwamini Mungu, kujitoa kwa Mungu na kumpatia roho yako. Wakati tumemgeukia Mungu na kumkaribia, tuache kuwa mbali na yeye, bila shaka matumaini ya kuishi inakuwa mengi na ufanisi wetu unakuwa dhahiri shairi. Nataka nikuambie na nikukumbushe tena ndugu yangu, kama kuna ushindi katika haya mambo yanayoendelea dunia hii, kama kuna ufanisi katika mambo yanayopata ulimwengu, ni kugeukia Mungu, kuacha kuangalia korona, ni kuacha kuangalia nzige, ni kuacha kuangalia mafuriko, ni kuacha kuangalia mambo yale mengine yanayokuja. Tuyaache, tuyapuzilie mbali, tumuite Mungu mbele, na tukimpatia Mungu kipaumbele, Bible inasema kwamba atafurahisha, atatupatia haja za mioyo yetu. Tukijifurahisha kwa Bwana, tukienda tukimwomba Mungu, tukimshukuru. Bwana mmoja alikuwa mgonjwa sana na akamtuma ndege. Ndege alikuwa anaenda mbinguni, akamwambia ndo kamuuliza Mungu hali yangu itakuwaje. Alipofika katika mlango akaambiwa huyo bwana hawezi kupona, atakaa hivyo miaka 7. Akasema nikimwambia huyo atakufa, nipe neno mpya. Akamwambia nendo kamwambie shukuru Bwana kwa kila kitu, naye atakutendea mema. Na kwa hivyo aliporudi ndege akamwambia yule ndugu, na yule ndugu akaanza kusema na kushukuru Mungu kwa kila kitu, maana hakika wewe utanitendea mema. Yaseme kama yule ndugu alianza kupata nguvu, na hatimaye baada ya miezi 6 alikuwa ashapona ugonjwa wake wote. Na ndipo alipoenda kuuliza yule ndege, mbona huyu mtu amepona? Akasema ni kwa sababu amemshukuru Mungu. Nataka tumgeukie Mungu na tukampatie nafasi zetu zote na atatubariki. Nataka niombe kwa ajili ya waumini wote. Baba Mungu mtukufu, naomba ukawatie moyo wapendwa wote ambao wanakupenda, hususan wale wachanga. Watie nguvu Baba na kuwalinda kwa utukufu wako. Naomba kwa ajili ya viongozi wa nchi, wapatie kibali kwa yale mambo wanaofanya kwa ajili ya nchi yetu.
Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.